Tunadhani ya kwamba tunapobarikiwa na vitu ndipo tumebarikiwa, lakini sio hivyo. Inatakiwa tubarikiwe na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako na neno la Bwana ako na kila kitu, kwa sababu neno la Bwana ni taa, neno la Bwana ni nuru, na neno la Bwana ni Yesu Kristo. Kumaanisha neno la Bwana linapokaa ndani mwako, na we pia utakuwa kama Yesu Kristo. Vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa anafanya, na hata we pia utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba yule ambaye amebarikiwa na vitu ye anaweza kushindwa. Kuna wakati anaweza kufika mwisho, kuna wakati vitu vinaweza kukataa, lakini yule ambaye ako na neno la Bwana ndani mwake, ye anakuwa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo anaonekana anakuwa jibu, mahali ambapo anaonekana analeta jibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana leo ninataka tusome, tusimame kwa miguu, tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:26. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:26 inasema aje?
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari ndogo 26. Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara.
Mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanamtafuta Yesu Kristo kwa ajili ya nini?
Bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Bali kwa sababu walikula mkate na wakashiba. Chukua nafasi yako, pigia Bwana makofi mazuri kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake. Baada ya Yesu Kristo kulisha watu, kulikuwa mkutano ambaye ilikuwa inafanyika na ilikuwa siku ya sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika wakati ambapo Yesu Kristo akaita Filipo ambaye ni mwanafunzi wake, kwa sababu umati watu walikuwa wamejaa mahali pale na ilikuwa inatakiwa wakule kitu. Amen. Na Yesu Kristo akamwambia Filipo, hao watu watakula nini? Aliwaliza chakula ambaye anaweza kulisha hao watu, lakini hakukuwa na chakula mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu inasema ya kwamba Andrea ndugu yake Petro Simoni akaambia Yesu Kristo ya kwamba hapa hatuna chochote, lakini kuna mtoto mmoja ambaye ako na mikate miwili na samaki tano. Ako na samaki miwili na mikate mitano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu niliweza kujifunza mahali pale ya kwamba huyo Andrea alipokuwa anaelezea Yesu Kristo ya kwamba kuna mtoto mmoja ambaye ako na chakula mikate mitano na samaki mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akazidi kuambia Yesu Kristo ya kwamba hii vitu haiwezi kufanya jambo kwa hawa watu wote, kumaanisha alizarau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizarau chakula ambaye ule mtoto alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizarau kila ambacho ule mtoto alikuwa nacho. Amen.
Amen.
Lakini hakuweza kujua ya kwamba kila ambacho kilikuwa ndio Yesu Kristo anaweza kuzalisha. Yesu Kristo hawezi kuzalisha vitu ambavyo haviko. Ijapo uko na kidogo ndipo ataweza kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo uko na neno la Mungu ndani mwako ndipo utaweza kuzalishwa.
Amen.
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 Nikitazama mahali pale, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kulikuwa wao wote walikosa chakula. Amen.
Amen.
Walikosa chakula na mtoto mmoja ndiye alikuwa na chakula mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaenda kujifunza ya kwamba kuna wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba mwacheni watoto wadogo waje kwangu. Amen. Kwa maana ufalme wa Mungu ni ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokuwa na neno la Bwana inatakiwa wakuwe watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapo neno la Mungu inakaa ndani mwako, utakuwa mtoto. Mtoto ndiye ako na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto ana kiburi. Mtoto ndiye ako na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa mahali pale, lakini wote walikosa mkate. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa na mkate. Inatufunza ya kwamba hata sisi katika madhabahu ya Bwana unaweza ona, unaweza jihukumu ya kwamba we uko empty, hauna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa katika umati fulani ujizarau ya kwamba uko empty.
Uone wale ambao wako mbele ya kwamba wao ndio wanaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wao ndio wanaweza kufika kwa Mungu. Tambua ya kwamba wale watu inaweza kuwa hawana neno la Bwana, lakini wewe ambaye uko katika umati wa watu ndiye inaweza kuwa uko na neno la Bwana ndani mwako, na yule ambaye ako na neno la Bwana atazalishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atachukua ile neno kwa ajili ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo tukafika mahali ambapo wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kukula mikate, Biblia inasema ya kwamba walifuata Yesu, na lengo lao haikuwa kwa ajili ya Yesu Kristo awabariki na neno, ilikuwa kwa ajili ya tena awalishwe. Amen. Ndiye ilikuwa lengo lao, ili Yesu Kristo aweze kuwalisha tena. Ndipo Yesu Kristo akamwambia kwamba hamkuji kwa ajili ya ishara niliyokuwa ninatenda, lakini mnakuja kwa ajili ya mikate. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo hatumfuati ili aweze kutubariki, tunamfuata ili atujaze na neno la Mungu, ili atujaze na neno la Mungu, ili atujaze na neno la Mungu, ili atujaze na uzima. Yule anayekuwa na neno la Bwana ndiye atapokea uzima na wa milele. Yule anayekuwa na neno la Bwana ndiye atapitia changamoto lakini arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye atapitia changamoto lakini arudi nyuma, kwa sababu neno la Bwana litakuongoza katika kila mapito ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mahali pale ya kwamba watu wakakula wote. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akaamuru ya kwamba musanye mkate yote ambayo ilikuwa imebaki muweke katika kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufunuo mahali pale ya kwamba ninapotazama watu walikuwa wamekula wote na mikate ambayo ilikuwa imebaki ilikuwa kikapu 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu Kristo alipoanza kuelezea wanafunzi wake ambaye alienda kwake kwa ajili ili aweze kuwalisha, baada ya Yesu Kristo kuwaelezea neno la Bwana, wote walitoroka na ikabaki 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Yesu Kristo alikuwa analisha mkutano, chakula ambayo ilikuwa imebaki ilikuwa kikapu 12. Ijapo uliokolewa ukabaki katika madhabahu ya Bwana, ujue ya kwamba dunia haikukukula.
Amen.
Dunia ilikuwa imekushiba, ukaachwa, ukaokota, ukaweka katika kikapu.
Amen.
Kwa hivyo inatakia ubaki katika neno la Bwana.
Amen.
Inatakia uanze kutafakari neno la Bwana usiku na mchana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika viwango ambavyo unasikia neno la Mungu inakukwaza, ujue ya kwamba dunia tayari imeshakulamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika viwango ambapo unaona vitu vya Mungu vinakuwa ngumu kwa maisha yako, unalazimishwa tu, unasukumwa sukuma tu katika maombi, vitu vya Mungu hauoni kwamba inaenda vizuri, ujue ya kwamba dunia imeshakulamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliokula chakula, kwa tafsiri nyingine tunaweza sema ya kwamba ni dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walikula chakula wakashiba na chakula ikabaki vikapu 12.
Amen.
Inaonyesha ya kwamba wanafunzi 12 ambayo waliweza kutii neno la Bwana, ambayo waliweza kusema ya kwamba hawaendi popote kwa sababu Yesu Kristo ako na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, kuokoka tumeokoka, tunakuja katika madhabahu ya Bwana, lakini tujiulize ya kwamba lengo letu ni lipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini umekuja kutafuta Mungu? Kwa ajili wewe ubarikiwe. Amen.
Amen.
Kwa nini umekuja kutafuta Mungu? Ili uweze kupata uzima wa milele. Kwa nini umekuja kutafuta Mungu? Ili upokee ndoa yako.
Amen.
Kwa nini umekuja kutafuta Mungu? Ili uweze kufanikiwa katika njia zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule anayekuwa na lengo kwa Yesu Kristo anatamani apokee uzima wa milele.
Amen.
Atamani apokee vitu.
Amen.
Hata kama maisha inakuwa viwango vya hali mbaya, ye atazidi kubaki na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika viwango ambapo Yesu akauliza kina Petro ya kwamba na nyinyi pia mnataka kuniacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Petro akasema, Bwana, hatuwezi kukuacha kwa sababu we uko na uzima wa milele.
Amen.
Uko na neno la uzima.
Amen.
Uko na neno la uzima.
Amen.
Pendo, tamani sana upokee neno la uzima katika maisha yako.
Amen.
Tamani sana upokee neno la Bwana katika maisha yako.
Amen.
Kwa sababu unapopokea neno la Bwana utakuwa nuru.
Amen.
Na mahali ambapo utakapoenda utaangaza.
Amen.
Mahali pote utakapoenda utaangaza.
Amen.
Na leo neno la Bwana liingie katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Bwana liingie katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kiu ya kusikia neno lake liingie katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen kama umepokea.
Amen.
Sema amen kama umepokea.
Amen.
Petro wakasikia neno na wanafunzi walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona ya kwamba hausikii neno la Bwana inakuwa ngumu, dunia ilishakulamba kitambo.
Amen.
Inatakia Bwana aingie katika maisha yako, aanze kukuvuta, aanze kuvuta akili zako, aanze kuvuta mawazo yako, avute maisha yako, avute shughuli zako, akuweke katika neno lake, aondoe kiu yote iliyokuwa katika maisha yako, ili uanze kutafakari neno lake.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba hamwezi kukuja kwangu mpaka tu ye Bwana awavute kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wakati itakapofika niwape uzima wa milele.
Amen.
Wakati utakapofika niwafufue ili mfike katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijajua uko na lengo gani katika wokovu wako, lakini leo nimekuja kukutia nguvu ya kwamba usione vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza chukua hatua ya kwamba mimi ninatafuta Mungu wangu kwa bidii, ninatafuta Mungu wangu kwa bidii, lakini unafika viwango ambavyo unaanza kupokea vitu. Vitu inaweza kukuzulia usifike katika lengo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu inaweza kusababisha maono yako isitimilike. Amen.
Amen.
Kuna wakati ambapo hii neno iliweza kuzidi kunitia nguvu nikitafakari na mafunzo ambayo mtumishi wa Mungu alitufunza Sunday kuhusu Yakobo na Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anayeitwa Esau alitambua vizuri baraka zinazotoka katika neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati Abrahamu hakuwa amezaa, Abrahamu akaomba Mungu ya kwamba nani atakaye rithi mali zangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha Abrahamu alikuwa amebarikiwa. Amen.
Amen.
Abrahamu alikuwa na vitu, alikuwa na mali zote, alikuwa na kila kitu. Akaomba Mungu ya kwamba nani atakaye rithi mali zangu? Kwa sababu Isaka bado hakuwa amezaliwa. Amen.
Amen.
Na wakati Isaka alikuwa amezaliwa, Isaka alikuwa peke yake. Kumaanisha mali za Abrahamu yeye ndiye alikuwa amerithi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na zote. Na ilipofika wakati wa Esau na Yakobo yeye kuzaa, Isaka akabariki Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka akabariki Yakobo na Esau. Kilichosababisha nikajiuliza sana kuhusu baraka zinazotoka kwa neno ya kwamba ni dhamana sana kuliko vitu.
Amen.
Esau, kwa sababu Yakobo alikuwa ametoroka akaenda, na Esau si ndiye alikuwa amebaki na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Isaka ameshakufa, vitu ambavyo vilibaki Esau ndiye alikuwa amebaki nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mangamia, mali zote, kila kitu. Lakini kwa hizo vitu zote Esau bado alikuwa amekosa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado alikuwa amekosa amani kwa sababu baba yake amebariki Yakobo kwa neno tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amebariki kwa neno tu. Amebariki kwa neno tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuja akalilia baba yake akamwambia kwamba unibariki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unibariki tu, uko na neno tena kwa kinywa chako. Kuna baraka umebaki nayo, unibariki tu. Lakini Isaka akamwambia kwamba ndugu yako Yakobo alikuja kwa njia ya ila na nimeshampea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukumbuke ya kwamba Esau ako na kila kitu. Ako na ng'ombe, ako na mali, ako na pesa, ako na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitazame maisha ambayo unapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani sana ujazwe na neno la Bwana.
Amen.
Tamani sana ujazwe na neno la Bwana.
Amen.
Usidharau maisha ambayo unapitia leo.
Amen.
Tamani sana ujazwe na neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapotazama ule kijana mahali pale, alikuwa katikati ya umati na yeye ndiye alikuwa na mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Filipo akamdharau akasema ya kwamba kile ambacho alikuwa nayo haiwezi kusaidia watu ambao walikuwa na mahali pale. Watu wanaweza dharau huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza dharau hali ambayo unapitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza dharau hali ambayo unapitia. Wanaweza kudharau viwango ambavyo uko. Wanaweza tazama huduma yako wakasema ya kwamba wewe uko viwango vya chini. Wanaweza tazama kazi yako waseme ya kwamba kazi yako haiwezi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini we usisikie maneno yao.
Amen.
Zidi kubaki mtiifu katika neno la Bwana.
Amen.
Zidi kubaki mtiifu katika neno la Bwana.
Amen.
Ili Yesu Kristo azalishe kila ambacho iko ndani mwako.
Amen.
Ili Yesu Kristo azalishe kila ambacho iko ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usitazame watu ambao wako mbele zako. Wao wanaweza kuwa hawana neno.
Amen.
Wanaweza kuwa hawana mikate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza kuwa hawana chochote, lakini wewe ambao uko mahali pale, jiconnect katika neno la Bwana.
Amen.
Ili uzalishwe maradufu.
Amen.
Ili uzalishwe maradufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Ninataka tusome kitabu cha Yohana 6:66.
Yohana
Yohana Mtakatifu 6:66.
66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane.
Wengi walirejea nyuma kwa sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ambacho walienda kutafuta walikosa. Amen.
Amen.
Ndiye imesababisha wengi wameacha wokovu. Alikuja na lengo lake ya kwamba mimi ninapoenda kwa Yesu Kristo nitabarikiwa. Mimi ninapoenda kwa Yesu Kristo ndoa yangu itarejea. Mimi ninapoenda kwa Yesu Kristo nitapokea amani. Lakini jinsi unavyokaa unazidi kukaa, haupokei ile amani, ndiye inasababisha mawazo yako haujiconnect katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule ambaye ako na lengo ya kwamba mimi ninataka uzima wa milele, ninajiconnect katika neno la Bwana, ninajiconnect katika neno la Bwana, ninazidi kusikia neno la Bwana.
Amen.
Hata nibaki njaa, ninazidi kusikia neno la Bwana.
Amen.
Hata magonjwa yainuka, ninazidi kusikia neno la Bwana. Hata nizarauliwe, ninazidi kusikia neno la Bwana. Hata watu wanikataa, ninazidi kusikia neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana lina uzima wa milele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawafunza, akawaambia kwamba munikule mwili wangu na mukunywe damu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayekunywa damu ya Yesu Kristo anabaki katika neno, anatumikia Yesu Kristo, anazidi kutafuta Mungu wake usiku na mchana, anazidi kutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Bwana sio kula na kunywa, lakini wale watakaorithi ni watu wenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watakaorithi ni watu ambaye hawajaweka tamaa katika vitu vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tusitazame dunia, dunia itatumeza.
Amen.
Pendo, wacha nikwambie siku ya leo, wanafunzi wa Yesu Kristo waliobaki 12, kwa sababu dunia ilishiba na ikaweza kuwatabika. Dunia haikuwa na uwezo wa kukula wanafunzi 12 kwa sababu wao walikuwa na capacity ya kubaki na Yesu Kristo. Kwa hivyo na wewe pia, ijapo umejikuta katika neno la Bwana, ukujue ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu alikutoa ili ukuje usikia neno lake. Usikubali shetani akuiba akili zako. Usikubali shughuli zote zikuzulie katika neno la Bwana, kwa sababu dunia ilishakuacha ikakuleta katika neno la Bwana. Ijapo umejikuta katika neno la Bwana, zidi kuwa na kiu ya kutafakari neno lake, zidi kuwa na kiu ya kupokea neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakuja ili tubarikiwe, lakini hatukuji tupokee neno lake. Ujue ya kwamba baraka zako, kile kinaweza kulinda baraka zako ni neno la Bwana. Wakati unapitia majaribu, kile inaweza kukulinda ni neno la Bwana, kwa sababu utatumia neno la Bwana. Neno la Bwana ni silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana ni panga unaokata kuwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kabla ubarikiwe, tamani sana upokee neno lake.
Amen.
Tamani sana upokee neno la uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro maisha yao haikubaki hivyo. Baada ya wao kubaki na Yesu Kristo na wale wanafunzi wengine, maisha yao hatujui iliendaje. Bwana Yesu asifiwe. Hata historia yao hatujawahi kusoma. Lakini Petro, tumezidi kusoma historia ya Petro. Tumeona ishara ambaye Petro alifanya, miujiza na makuu ambaye Petro alifanya katika wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe pia usione ya kwamba wakati umebaki katika neno la Bwana utabaki maskini. Yesu Kristo ni tajiri. Yeye ndiye ako na vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na pesa, ako na kila kitu. Ndoa ziko kwake, mali ziko kwake, amani ziko kwake. Kwa hivyo umpokee kwanza ili aweze kukutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana makofi mazuri.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Amen.
Tusome tena kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:61. 6:61.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa
Akafahamu ya kuwa
wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika viwango ambavyo unanung'unika ya kwamba mbona Mungu amekuacha? Kwa nini wewe unapitia haya? Kwa nini changamoto hii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko kwa Yesu Kristo, yeye ndiye ako na vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kuna mtu aliingia katika maisha yako, kuna njia ilikuwa wazi, aliingia kwa maisha yako akavuta akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliingia kwa maisha yako akavuta akili zako, aliingia katika maisha yako akavuta akili zako. Hauwezi kupokea neno la Bwana, lakini unaposikia unaanza kunung'unika.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Amen.
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Neno hili linawakwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, tamani sana neno la Bwana unaposikia upate amani katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia neno la Bwana upokee amani katika maisha yako. Neno la Bwana unaposikia upokee jibu. Mara ambapo ilikuwa inakushinda, unapopokea neno la Bwana inatakiwa ianze kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ianze kukutengeneza kwa sababu neno la Bwana ni jibu.
Amen.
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 Ndio kwa maana tunaposoma hiyo kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:44 inasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Yesu Kristo asipovutwa. Amen. Inatakiwa Bwana aingie kwa maisha yako. Ijapo umejikuta kwa madhabahu ya Bwana kwa sababu ulivutwa. Haikuwa kwa ajili ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa kwa mipango zako. Amen.
Amen.
Haikuwa kwa njia zako ya kwamba ulipanga ya kwamba mimi nitaokoka, lakini Bwana ndiye alikuvuta akakuleta kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo ulivutwa ukakuja katika madhabahu ya Bwana, baki mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali tena uvutwe nje, lakini zidi kuvutwa katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo Yesu Kristo avute akili zako. Mahali ambapo mawazo yako ilikuwa imefika mwisho, Bwana anaingia, anaanza kuvuta akili zako.
Amen.
Analeta, anaachilia kiu, anaachilia neema ya maombi, anakupa nguvu za maombi, anaachilia upako katika maisha yako.
Amen. Amen.
Yesu Kristo akuvute kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Moja aseme amen.
Amen.
Inatakiwa avute akili zako. Wengi hatujavutwa. Amen.
Amen.
Hatujavutwa, tuko katika kawaida, mazoea katika ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayevutwa wakati amefika ibada, hata ongoja kwamba aongoze, lakini roho yake imekosa amani ya kwamba amekuja kuabudu Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yake imekosa amani ya kwamba amekuja kuabudu Mungu wake. Yule ambaye amekosa amani ndiye atapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba mitume walipokusanyika safari moja katika umoja, walikuwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa wameongozwa na mtu yeyote, ndipo roho ya Bwana iliweza kuwashukia. Leo tunashindwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu nia yetu tunapokuja katika nyumba ya Bwana, mawazo yetu, tuko na mawazo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko relax katika neno la Bwana. Lakini leo mpendwa, relax katika neno la Bwana. Unapojikuta katika neno lake, relax, kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na amani kwa sababu uko mahali pazuri, hauko katika njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipoacha waganga ukakuja kwa Yesu Kristo, anza kuwa na amani, yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atatenda katika maisha yako.
Amen.
Yeye atakubariki katika maisha yako.
Amen.
Atakupa vyote.
Amen.
Atakupa kifunguo katika maisha yako.
Amen.
Na malango yote yaliyofungwa juu ya maisha yako yatafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yatafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yatafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umekuwa na amani kwa neno la Bwana, ndipo vitu vilivyokuzulia vinatoka vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo madhabahu ya Bwana, madhabahu ya giza, madhabahu ya kwenyu, uganga wote na uchawi unaanza kukuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati uko katika neno la Bwana, uko 50-50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Bwana haiwezi kufanyika. Amen.
Amen.
Bwana hawezi kufanya kazi yake kwa sababu haujampa moyo wako. Bwana haujampa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba yeye ndiye anaweza kuchunguza mioyo yetu. Inatakiwa tunapokuja katika neno lake, mioyo yetu tuweke wazi ili yeye aweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mithali 4:23 inasema aje? Mithali 4:23.
Kitabu cha Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Amen. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini?
Maana ndiko zitokako chemchemi cha uzima.
Ndiko zitokako chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yetu, chanzo cha uzima wetu ni kulingana mioyo yetu, kile tunachopanga, mawazo yetu, yale tunaowaza. Lakini siku ya leo mpendwa, tamani sana katika moyo wako ubaki bikira. Ondoa vyote vilivyokuwa kinakuzulia ili usitumikie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro waliweza kuondoa kwa sababu na wao pia walikuwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wao pia walikuwa wanadamu wa kawaida, wangeweza wanatamani ile chakula ambayo wanafunzi wengine walienda, lakini walisikia neno la Bwana na mioyo yao ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ya kwamba hatuwezi kuenda popote, hatuwezi kuenda kutafuta vitu, hatuwezi kuenda kutafuta ndoa, hatuwezi kuenda kutafuta njia ingine. Hata kama tunapitia changamoto, tunabaki kwa Yesu Kristo. Pendwa, baki kwa Yesu Kristo katika maisha yako. Baki na Yesu Kristo hata kama watu wanakukataa, lakini usimwache huyu Yesu Kristo. Usimwache huyu Yesu Kristo. Hata kama unafika viwango vya chini, usimwache huyu Yesu Kristo. Hata kama unadharauliwa, usimwache huyu Yesu Kristo.
Amen.
Shika Yesu Kristo katika maisha yako.
Amen.
Umshike katika huduma yako.
Amen.
Umshike katika ndoa yako.
Amen.
Baki na Yesu Kristo, na yeye atakuacha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Alipenda Yohana, lakini Petro alimpenda, ndipo akuacha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unapompenda hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo unampenda, utatengeneza moyo wako.
Amen.
Utaanza kulinda moyo wako.
Amen.
Hautaweka watu katika moyo wako.
Amen.
Hautaweka vitu kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tunashindwa hata kuomba kwa sababu mioyo yetu tumejaza vitu. Unapofika kwa neno la Bwana, unapofika katika hekalu la Bwana, unaanza kuomba kidogo, usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue ya kwamba kuna mahali ambapo shetani amekuteka. Shetani ameweka mawazo katika moyo wako. Shetani amekuzulia katika maombi yako, ili unapoomba usiweze kubarikiwa, kwa sababu yeye anasema wale wanaoomba waombe katika roho, wale wanaomwabudu wamwabudu katika roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunamwabudu katika roho? Kwa sababu yeye ni roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni roho. Amen.
Amen.
Hatuwezi kumtafuta kimwili, lakini tumtafute katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walienda kutafuta Yesu Kristo kwa sababu ya mwili, lakini wakina Petro walisema ya kwamba wacha tubaki viwango vya rohoni ili Mungu aweze kutupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tubaki hata kama tunashinda njaa, lakini huyu Yesu Kristo tunapomshika hatatuacha. Sisi ndiye tutakuwa jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapozidi kusoma history ya Petro, imefika viwango ambavyo Petro wameanza kufanya huduma na imefika viwango ambavyo watu wenyewe wameanza kujitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kupeleka vitu kanisani. Na Petro walikuwa wamebaki viwango vya watu wanaleta vitu, wao kazi yao ni kutafuta vitu, kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha yule ambaye ako na neno katika maisha yake, ye ang'ang'ani kwa maisha yake. Ye ang'ang'ani na vitu, lakini vitu vyenyewe vinamfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vinamfuata, baraka zinamfuata. Pendwa, wacha nikutie moyo jioni leo ya kwamba ujapo utapokea neno la Bwana ambaye ameachilia katika ibada siku ya leo, vitu ambavyo vilikuachilia vinakufuata kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Changamoto ambayo ulikuwa unapitia inaisha kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulikata tamaa, Bwana anaachilia jibu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulishindwa, Bwana anaachilia jibu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo magonjwa yalikuwa yanatawala, Bwana anakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo madhabahu ya ukoo, laana yote ilikuwa inakufuata, Bwana anakuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu we ni nuru. Amen.
Amen.
Yule anayekuwa nuru, ye ako na uwezo na mamlaka ya kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayekuwa na neno ako na nguvu katika kinywa chake. Wengi hatuna neno. Kwa ajili utambue ya kwamba hauna neno la Bwana, uone maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unaomba haupokee jibu. Kuna vitu unang'ang'ana haupokee jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Bwana hajaguza kinywa chako. Hajaguza kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aachilie mamlaka.
Amen.
Lakini tunapotazama mwanzo, kulikuwa neno. Na huyu neno alikuja akafanyika mwili.
Kumaanisha tunapopokea neno tuko na Yesu Kristo ndani mwetu, na vyote ambavyo vinatushinda tutashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vita ambayo tunapitia tunatoka washindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Utakuwa na mamlaka kwa sababu Mungu aliumba vitu kwa neno.
Amen.
Kwa kinywa chake akatenganisha nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kinywa chake akatenganisha laana na baraka.
Amen.
Kwa kinywa chake akatenganisha umaskini na baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo Bwana akupe mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akupe mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Yule anayepokea mamlaka afuati vitu, lakini ako na ujasiri kwa yule aliyemtuma, ya kwamba hata kama inakuwa vyaje, simwachi huyu Yesu.
Amen.
Petro alisema sitakuacha Bwana, kwa sababu we uko na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa sisi tunapokea Yesu tukue jibu katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tunapoona, mahali ambapo vitu vimeshindwa, tunaleta jibu, tunaleta jibu, kwa sababu yule anayekuwa na neno anazalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kuzalisha katika huduma yako, jinsi ulivyoanza na leo umezalisha ama la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayezalisha ako na neno la Mungu ndani mwake. Kwa hivyo tamani sana leo Bwana avute akili zako, aondoe mawazo mabaya, mawazo ya fikra ya dunia hii ambayo itasababisha dunia ikumeze, itasababisha vitu vikuzulie ili usipokee baraka za Bwana, ili Bwana aanze kutenda miujiza katika maisha yako, ili Bwana aanze kusimama nawe katika maisha yako, ili Bwana aanze kukupigania katika maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu. Amen.
Amen.
Petro alipobaki na Yesu Kristo, tukaona viwango vya Petro na ikafika viwango ambavyo Petro ameshikwa, lakini hawakumweza kwa sababu yule anayekuwa na neno la Bwana ndani mwake ako na ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Esau alilia sana akasema, Bwana unibariki, lakini ilishindikana kwa sababu baraka ilikuwa imeshaenda. Lakini Esau ako na mali. Pendwa, usitazame maisha unayopitia magonjwa ya kwamba we bado uko maskini. Yule anayekuwa na neno la Bwana yeye ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayepokea neno la Bwana yeye ni tajiri. Yeye ni tajiri. Na kutangazia siku ya leo ya kwamba we ni tajiri katika maisha yako. We ni tajiri, we ni tajiri katika huduma yako. We ni tajiri, hautalia tena, hautang'ang'ana tena katika maisha yako, hautashindwa tena, na we utakuwa jibu katika maisha ya watu. We ni tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen.
Amen. Pigia mtu.